Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunalipata kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 21 aya ya kwanza hadi ya 16 na Injili ya Mathayo sura ile ya 5 aya ya 38 hadi ya 42. Nitaisoma. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 21 tunakutana na habari za mtu aliyekuwa anaitwa Naboth, aliyekuwa anaishi katika eneo la Yezreeli. Alikuwa ana shamba la mizabibu, na shamba hili lilikuwa linapakana na mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu, ambaye alikuwa amelisababishia taifa la Israeli kuingia katika ukame, lakini kwa maombi ya nabii huyu, nabii Eliya, nchi ikarudi katika hali nzuri. Na huyu mfalme aliingia katika tamaa ya kulipenda shamba la huyu Naboth ambaye alikuwa amepanda zabibu kwa ajili ya familia yake. Ahabu akataka kulichukua hili shamba ili apande mboga. Na kitendo hicho cha kutaka kulichukua shamba la mtu masikini mfalme apande mboga mboga kilimpelekea akaenda kwa Naboth akamwambia, nipatie hilo shamba. Tena hakuomba, akasema nipe hilo shamba ili nipande mboga mboga. Naboth akakataa, akasema siwezi kukupatia urithi wa familia nikakupatia wewe katika tamaa yako ya mboga mboga. Na ndivyo ilivyo kwamba ukiwa na uwezo mkubwa na nafasi za utawala, upo huko juu unakula, huwezi ukatambua mateso ya watu walioko chini. Kwa sababu una chakula, unahitaji tu mahitaji madogo madogo ya mboga mboga, uko radhi kuwa na tamaa ya watu katika mali za watu walioko masikini, ambao wao shamba hilo hilo amelitumia kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ustawi wa familia yake. Huyu Naboth alivyomkatalia Ahabu, Ahabu alikasirika, akawa na huzuni kubwa, akarudi nyumbani na hasira, akakataa kula, akageukia ukutani. Mke wake akaja akamuuliza, kwa nini una huzuni? Akamweleza kisa kilichotokea. Ndipo huyu Yezebeli akamwambia, uwe mwanaume, unakuwa kama sio wewe mtawala wa Israeli, unakuwa kama sio mfalme, watu wote wako chini yako. Akasema, sasa nitakupatia hilo shamba. Ndipo huyu Yezebeli akatengeneza jambo baya kwa huyu Naboth, akawaita wazee, akaandika waraka wa siri, akagonga muhuri, akimshutumu kwamba Naboth amemtukana Mungu, amemtukana na mfalme. Akawaambia wale wazee wakatangaze katika vyombo vya habari juu ya kitendo cha Naboth. Na baadaye wakamshika Naboth, wakampeleka nje ya mji, wakamuua kwa sababu ya hiyo kufuru aliyokuwa amefanya kwa Mwenyezi Mungu na mfalme, wakati haikuwa habari ya kweli, bali walikuwa wameandaa tu jambo la uzushi. Na hapo tunajifunza kwamba kubambikiziwa kesi, kupewa kesi ya uongo, ya kufuru mbaya, chafu kwa Mwenyezi Mungu na kwa viongozi haijaanza leo. Mipango ya siri kwa baadhi ya watu ambao ni wa kweli ilianza toka zamani sana. Wale wazee walivyopewa kesi wakawaleta watu wakatoa ushahidi wakamuua, ndipo wakamletea Yezebeli habari kwamba Naboth ameshauawa, sasa mwambie mme wako aende akafanye kile alichokuwa anakihitaji.
Ndipo huyu mwanamke akamwambia Ahabu, inuka na nenda ukatamalaki katika shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli aliyekuwa amekataa kukupatia kwa fedha. Na katika hilo ambalo alikuwa amelifanya, Ahabu naye akainuka kwa sababu ya matendo ya huyo mke wake. Tunajua wazi kwamba tabia ya mwanaume kuanza kuzila chakula na kugaragara na kuweza kuwa na huzuni si tabia ya ushindi, manake hakuwa yeye katika ufahamu wake. Na Yesu Kristo anatuambia wazi kwamba katika Injili anasema mtu anayetaka kufanya mashindano na wewe au mtu anayetaka kukushitaki akaichukua pia kanzu yako, akachukua na vitu vyako vyote ulivyokuwa navyo, mwachie. Akachukua na joo yako, mwachie huyu mtu, kwa sababu havitadumu. Huyu Naboth angekubali kupokea ushauri wa Yesu. Mtu ameamua kufanyia mambo mabaya, acha. Huyu mtu ameamua kukulazimisha uende mwendo wa maili 2, nenda naye. Angekubali kutembea katika hiyo, angeweza kuishi. Lakini kwa sababu aliamua kuweza kuwa na ile roho ya Kiisraeli, akauawa. Tunajifunza kitu gani? Hadi leo watu wengi wanateseka, wanauawa, wanapewa kesi mbaya kwa sababu ya tamaa ya mali. Tamaa ya mali kwa viongozi wakubwa ambapo katika utawala wanawatesa watu ambao ni wanyonge, wananyang'anya mali zao. Hadi leo watu wenye tabia ya Ahabu ipo. Hadi leo hawa viongozi wakubwa wanatawaliwa akili zao na wake zao, ambao wengi ni washirikina, ni wachawi. Tunadhani kama ni akili yake, lakini kumbe matendo ya ushirikina yamefunga akili yake hadi anashindwa kuweza kuwa na huruma. Tuzidi kuomba kwa ajili ya ustawi wa nchi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tukapata viongozi akina Ahabu ambao wametawaliwa wake zao na wake zao akina Yezebeli, na baadaye pia tuzidi kuwaombea akina Naboth ambao wengi wameteseka, wameuawa kwa sababu ya haki ya ardhi, haki ya nchi yao. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.